Sasa bwana Kitengelele, hebu tuambie umekuja kutufuata nini? Umekuja kutuambia kitu gani? Kwa sababu mimi binafsi mimi nakujua na wewe ni mzee mwenzangu. Sasa binti yangu mimi Jamila unamwona ni binti mdogo kabisa, umeshamlagai lagai, umeshamfungulia na viduka, eh? Ukamlagai ukafuta huo ubongo wake kumbukumbu, sijui umempeleka kwa mganga gani ili aweze tu kukukubali. Sasa umekuja na sisi kutufuta kumbukumbu wazazi wa Jamila. Niseme mimi baba yake Jamila kwa sababu mama yake Jamila huo ubongo unaonekana umenasua kabisa.
Mzee wangu, mimi sijaja hapa kwa ajili ya vita. Nimekuja hapa kuweza kuongea na wewe kama mtu mzima. Hakuna mtu niliyemfuta kumbukumbu. Jamila mimi namtunza, na wewe mwenyewe unamwona tofauti ya binti yako alipokuja kwangu na sasa hivi. Nimejitahidi mimi kuweza kumtunza Jamila, nimepambana. Ni kweli ni mtu mzima kwa Jamila, lakini mimi ndiye ambaye nitaweza kumvusha Jamila pale alipo, kwa sababu Jamila amenieleza mambo mengi. Na sasa kwa sababu ulikuwa unasema kwamba uhusiano wetu sisi hujaupitisha, nimekuja hapa ili kutaka kujua taratibu za mimi kuweza kumposa Jamila.
Sasa wewe shida, unapiga vigelegele vya nini? Unapiga vigelegele wakati hapa palitakiwa pawe na msiba. Tuweke tenti la msiba kwa sababu huu ni msiba.
Nisipige vigelegele kwa sababu gani? Eti mzee Pembe, vigelegele vyangu wewe vinakuumiza kitu gani? Jamani, mimi nimefurahi huyo mtoto kuweza kuolewa na huyu baba. Huyu baba anampenda binti yangu kuliko kitu kingine chochote. Eh? Au unataka nimwambie huyu baba kitu ambacho ulikuwa unamfanyia Jamila? Hebu mwache Jamila akapate kuolewa. Baba, karibu sana nyumbani kwetu. Huyo Jamila utakwenda kumwoa, sihitaji hata peni, hata senti 5. Unatutunza sana.
Shukrani sana Mama Jamila kwa kuniamini. Mimi nimekuja hapa ili kuweza kufanya mambo yakapata kuwa ni mambo ambayo yamefurahisha pande zote mbili. Sijaja hapa ili muweze kugombana. Mimi nakujua mzee wangu, unachotaka ni pesa. Sasa niambie, pesa unayotaka wewe ni shilingi ngapi ili mimi niweze kumuoa binti yako? Ni vitu gani ambavyo natakiwa nije navyo ili wewe sasa uweze kuridhia na kuacha kunitafuta, kunipigia kelele mimi Mangungu, eh? Kwa sababu mimi nimeamua kwa moyo wangu kuweza kumuoa binti yako kwa sababu nampenda.
Sasa kwa kuwa mambo haya mnaonekana mlikuwa mmeshayapanga kinyume na mimi, yaani hapa mmekuja tu kutafuta uthibitisho. Mimi nitakaa na akili yangu na wazee ambao najua tunaweza kusaidiana. Nitakwambia ni vitu gani vya kuleta umchukue huyo Jamila. Lakini sikiliza nikwambie, kesho na kesho kutwa usije ukarudi hapa unakuja kudai kuweza kurejeshewa chochote kitu, kwa sababu hiko chochote kitu hakitokuwepo. Nadhani umenielewa. Na yule kumbuka, ni damu changa, akikutarasua uti wa mgongo, mimi sipo.
Nyie kunguru wa sokoni, naona mmeshafika hapa kama mlivyoitwa. Sasa mkae hapo hapo. Nyinyi katika hii nyumba ni kama wageni, sio mmekuja mnaanza kutembea tembea kila mahali. Mmeitwa hapa kuja kwenye kikao na sijui hata mmeitwa kitu gani, kwa sababu nyinyi sio wanafamilia. Nyinyi ni wasaliti. Nyinyi mlimuua Yesu msalabani mkamsulubisha. Leo mmeketi kabisa hapo, yani hata mnazungumza mkiwa mnafurahia. Yaani unaona kama vile unatuweza vile. Nani kunguru wa sokoni? Mwangalie uso ulivyokuparama kama kitambaa cha jalala bwana. Hebu njoo uketi hapa bwana, msitupotezee muda. Tuna kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Hatujaje kukaa hapa na kuwasikiliza nyinyi siku nzima. Na kwa nyumba gani? Wako matajiri wenye mijengo. Huu mjengo mbona ushachuja? Hebu kaa hapa bwana wewe. Tena nataka maji. Na uninyime hayo maji, nimwambie kaka kama nimekuja nyumbani kwake kuja kunyimwa maji au vipi? Manake mume wako kaniomba mimi kuja hapa.
Shangazi, achana naye bwana, hakuna haja hata kuweza kumjibu. Subiri.
Leonora, nimekuambia hao ni wageni wangu. Na niwa tena ulimi wako kwa mara nyingine. Sitaki kushauti mimi hapa. Tafadhali, waambie watoto wako kikao kinaanza sasa hivi. Hivi ninyi ni watu wa namna gani? Mnapenda tu kugombana na wageni ambao mimi nimewaita hapa nyumbani kwangu. Mimi ni baba wa hii familia.
Dadi, mimi niko hapa. Sikujua kama kikao tayari kimeshaanza. Niko hapa tayari. Tunaweza tu kuanza kikao. Nadhani na Josephat atakuwa anashuka huko juu. Niko hapa pia. Nilijua kikao kimeshaanza. Kwani mimi ni wa muhimu namna hiyo kuweza kusubiriwa hapa?
Ketini chini.
na mwache kuuliza maswali. Mtu anayezungumza hapa ni mimi tu na sio mtu mwingine yoyote. Na nataka niseme kitu kimoja, mimi nitazungumza, na kama kuna yote ambaye atakuwa na maswali anaweza kuuliza, yule ambaye atakuwa hajaridhika pia hivyo hivyo. Karibuni sana katika kikao hiki. Sitochukua muda wenu mwingi, ni muda kidogo tu nahitaji. Lakini pia kikao hichi kinaanza kwa kusema kwamba hapa nyumbani kuna mambo ambayo inabidi tuwekane sawa. Jambo la kwanza, Sherili dada yangu, najua kwamba hii familia ilikukosea. Mimi ni kaka yako, tumezaliwa tumbo moja, watoto wawili tu ambao tumezaliwa tumbo moja. Hatukupaswa kufarakana kwa sababu ya pesa, hatukupaswa kufarakana wala mimi kufanya yale niliyoyafanya kwa sababu ya pesa.
Isaac, mimi tayari nilishasamehe, na kwa sababu ulishanipatia kile ambacho mimi nilikitaka, nimeshasamehe na wala sina kinyongo. Lakini hii familia kama leo umetuita hapa ili tu uje utuunganishe, haiwezi kufanya kazi, kwa sababu mke wako ametengeneza uzio na atambui familia ya mume wake. Anataka tu familia yake yeye ndo ambayo ipewe kipaumbele, na mimi namwelewa kama mama wa familia, lakini sielewi kwa kweli.
Asante sana dada yangu kwa msamaha wako, na nakuahidi kuanzia sasa mambo yatakuwa ni tofauti kabisa na hicho kipindi cha nyuma. Siko tayari kuweza kumpoteza dadangu mdogo. Lakini pia nina jambo jingine nililowaitia hapa, silo la kutaka kuwaunganisha nyinyi, mtaungana tu kwa lazima na sio sasa hivi. Nimewaita hapa kwa sababu kuna kitu muhimu ambacho mnatakiwa mwelewe. Mimi nina mtoto mwingine tofauti na Josephat na ile.
Ha?
Oh.
Isaac, unasema nini? Wewe una mtoto mwingine tofauti na Helen na Josephat? Ina maana mimi niliyekuzalia watoto, wewe ulikuwa unanizunguka na kwenda kutafuta watoto wengine, haukuridhika na Helen pamoja na Josephat, ndio maana unawatukana watoto wangu.
Leonora, I'm so sorry. Lakini unatakiwa uelewe, mimi si watukane hawa watoto na si watoto wako, ni watoto wetu. Na mimi nikisema kama baba, nahitaji kuweza kuwaona watoto wangu wamekaa katika njia ambayo imenyoka. Lakini hilo hatutolizungumza hapa kwa sasa. Ninachokisema hapa ni kweli, mimi nina mtoto ambaye mtoto huyu nilimpata kipindi ambacho hatujaoana. Wacha nikukumbushe kidogo. Wakati ulipozaa Josephat, kuna mambo ambayo yalitokea, unajua wewe, sio lazima niweze kuyasema hapa. Hatukuweza kuishi pamoja, lakini nilikuheshimu na nilikupenda kwa sababu ulikuwa ni mama wa mwanangu. So ulikuwa mpaka sasa wewe ni mama wa mwanangu. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuja kukuoa baada ya wewe kuniambia kwamba una ya binti yetu ambaye ni Helen, ndipo nilipokuoa. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa naishi nyumbani kwa wazazi wangu. Kabla mimi kukuoa, yuko mwanadada ambaye alikuwa anasaidia pale nyumbani kazi, nilimpatia ujauzito kipindi ambacho mimi hata sijakuoa. Hasa wewe nawe ukaja tayari ni mjamzito, na kwa kuwa ulikuwa na mwanangu mwingine Josephat, na wazazi wangu hawakukubali kwa kipindi kile mimi niweze kumwoa huyo dada aliyekuwa anatusaidia kazi, basi nikakuchagua wewe na nikaamua kumwambia yule dada kwamba mimi siwezi kukuoa kwa sababu yuko mama wa mtoto wangu.
Kwa nini hukuniambia ukweli Baba Jose? Kwa nini hukuniambia ukweli? Ulikaa na ukweli. Kwa nini umeamua kusema leo hii eh? Ina maana nyakati zote ulikuwa unajua kitu ambacho unakifanya. Leo ndo umetukalisha kikao hapa kuja kunizalilisha mimi.
Hapo naweza kusema kwamba nilikosea na nakiri kukosea na naomba msamaha kwa kukosea, kwa sababu nilitakiwa niwe mwazi. Lakini pia hata wewe hukuwa mkweli kwangu, kwa sababu ulinilazimisha.
Na kuni blackmail kwamba wewe una ujauzito wa mtoto wangu ili niweze kukuoa na ukarudisha mapenzi motomoto, lakini kumbe na wewe mtoto uliyekuwa naye sio mtoto wangu.
Sio mtoto wako? Unawezaje kusema neno baya kama hilo? Yaani tumekaa hapa na hawa watoto Josephat pamoja na Helen wako hapa, unawezaje kusema neno baya kwamba ina maana unamaanisha hapo Helen sio mtoto wako?
Come on, sio nayemaanisha Eleonora. Hata wewe pia unaujua ukweli, unajua kile ninachokisema ni ukweli mtupu. Waambie watoto wako na Ramlitha pamoja na Cheryl, barua uliokuwa unaitafuta ofisini ni ya nini? Barua hiyo kutia kiwewe ni ya nini? Kwa sababu ninayo barua hiyo. Lakini pia waambie ukweli, kwa sababu wewe unajua mimi najua ukweli na na vithibitisho vyote vya DNA, barua na namna ambavyo mtu uliyekuwa unawasiliana naye. Sasa hayo tutaongea kwa wakati mwingine. Mtoto niliyemtelekeza mimi anaitwa Ramlitha.
Kana
Haiwezekani haya. Haiwezekani!
Mzee, usituchezee.
Haiwezekani!
Utafanya nini Jose?
Haiwezekani!
Msichana, nataka kuuliza, sketi na blauzi unauzaje? Unaanzia bei gani?
Inategemea material unayochagua na pia imetengenezwa wapi. Kwa hiyo ipo ya shilingi 35,000 na pia ipo ya shilingi 60,000. Naweza nikakuonyesha zote.
Hivi msichana, kwa uchumi wa sasa wewe unaijua 35,000 ama 60,000? Ni nguo gani uko nazo hapa za kuuzwa 35,000 ama 60,000? Eh? Mimi naona hapa ni makarakara tu, ni shilingi 5,000.
Tokea nilipokuona ukiwa unaingia hapa, nilijua tu wewe ni tatizo. Wewe si mamake Ashikuke, umekuja kunijaribu mimi. Sikiliza nikwambie mama, hili duka sio la kwako. Hiyo 5,000 unaweza kwenda sokoni na kwenda kununua nguo, lakini usije hapa na kuja kunijaribu.
Kumbe unanijua mimi ni mama yake Ashikuke. Eti wewe mwizi wa mabwana za watu. Unaniambia mimi nguo 35 ama 60,000. Ulikuwa unanijaribu. Ulikuwa unafikiri kwamba umekutana na kikongwe ambacho hakijui nguo hizi zinaweza kuuzwa ni shilingi ngapi. Msichana, nimekuja kukuambia huyo mzee hautofika naye mahali. Huyo babu hautofika naye mahali kwa sababu alikuwa ni babu wa mtoto wangu. Kaa mbali naye jamani.
Mama, unapoteza muda wako. Mangungu siwezi kuachana naye. Sikusema kwamba wachane na mtoto wako, na mimi sikumtongoza Mangungu, alikuja kwangu peke yangu. Sasa tafadhali mama, hebu niache nifurahie penzi mimi na Mangungu. Huna hadhi ya kuweza kununua nguo hapa, au nataka niweze kukutolea maneno ambayo yatakufanya wewe ujisikie vibaya zaidi. Mama, kama unaona 35 ama 60,000 kwako ni kubwa, wako watu ambao hizi nguo zitawafaa na size yao. 5,000 yako peleka sokoni mama, kwenye sagura.
Kasichana kadogo lakini kanaonekana kana mdomo. Una mdomo kama nyonyoria wewe. Mdomo umeuvuta mbele ndo kitu pekee ambacho unachomiliki. Sasa unafikiri kwamba huyu mwanaume kwa kuja kukuwekeza hapa kama mtumwa wake kukuuzisha maduka haya, unafikiri ndo kwamba utakaa katika himaya yake? Unafikiri sasa ndo kwamba wewe umempata, ama unafikiri kwamba umemaliza maisha? Haya maisha siyo ya kwako msichana, katafute vijana wenzako, utamvunja mzee wa watu kiuno.
Kwa dogodogo ndo kashapenda na hapa ndo kang'ang'ania mamangu. Hana mahali pengine pa kwenda kwa sababu ninavyompa huwezi kumpa mamangu wala mwanao hawezi kumpa, ndio maana kaning'ang'ania mimi. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri duka hili la Mangungu, duka hili kanifungulia mimi, kila kitu kimeandikwa jina langu. Pole we, mtoto wako hajawahi kumiliki wala kupata vitu vya namna hii, lakini si unaona kila mtu anakuja na riziki zake, na hizi ndo riziki zangu. Sasa mama, nitakuomba taratibu utoke huko kama umepigwa na butwa, lakini bado jua la kiangazi nalo litakuwakia.
Isaac, imekuwaje tena Ramlitha akawa mtoto wako? Isaac, na umelijua hili tokea lini?
Cheryl, kwa sasa nitahitaji waweze kumfuata Ramlitha na pia waweze kumwangalia. Nilitaka aweze kujua na nimelijua hili sio muda mrefu. Wakati nilikuwa namtafuta mtoto ambaye nilizana mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi za ndani kwa wazazi wetu. Wazazi wetu hawakupenda namna ambavyo walivyokuwa wanafanya kazi, na walitukia wakamfukuza, na mimi sikuweza kukubaliana nalo kwamba nimempatia ujauzito. Kwa kweli nilipingana nalo, lakini baadaye nilitamani kuweza kumwona mwanangu. Nisamehe sana, haya sikuyasema mapema.
Mimi nikusamehe tena kakangu wa kumwomba msamaha Ramlitha, kwa sababu kama ni mtoto wako kama unavyosema na ameteseka katika nyumba yako, na wewe mwenyewe pia umetumika kuweza kumchapa kwa kiasi kimoja ama kingine, hajawahi kupata amani yule mtoto, eh?
Mimi ndo nikusamee kakangu? Unatakiwa umwombe yule msichana msamaha. Yule mtoto wa kike amepambana, ameishi kwenye nyumba yako kama mateka. Unajua namna ambavyo Leonora vituko alivyomfanyia. Haya, na huyu mwingine umegundua lini nako sio mtoto wako?
Mambo yote nimeyajua, sio muda mrefu ambao umepita, ni kama mwezi umepita, na kwa kweli alikuwa ananiumiza sana. Nilikuwa nataka niweke mambo straight, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo niko katika dunia hii na kesho sijui nini ambacho kitakachonipata. Dada yangu, nakushukuru kwa kumpokea Ramlitha kwa mikono yako miwili na kuweza kumtunza na kukaa naye vizuri. Najutia sana mimi kwa vile vitendo ambavyo nilikuwa namfanyia Ramlitha, na ninaumia. Unafikiri nafurahia? Na pia yale aliyofanya mke wangu, naomba msamaha, na tafadhali mwambie Ramlitha mimi kama baba yake nampenda kupita kiasi na niko tayari kuweza kusahihisha makosa yangu.
Lo, sijui hata nisemeje jamani. Mimi ni kama nimepigwa na butwa kuyajua haya yote. Jamani, watu mna siri na hata hakuna hata mmoja ambaye anajua kwamba kaka ulikuwa na mtoto. Haya, Leonora, angalia alivyopata aibu, anaenda kuleta mtoto mwingine. Hii familia ilikuwa na siri jamani. Haya kaka, mimi ngoja nikuache nikamfuate Ramlitha. Najua haitokuwa rahisi kwa upande wake, na sikuambii kwamba itakuwa rahisi pia kwa upande wako. Namjua Ramlitha vizuri.
Kikubwa ni kwamba katika moyo wangu tayari nimeshalitoa hilo, na angalau moyo wangu umekuwa na amani. Najua Ramlitha kwa sasa itamuumiza, lakini baadaye atakubaliana tu na hali. Hata ingekuwa ni mimi kwa mara ya kwanza nasikia hivi, lazima nisingekubaliana na hali, lakini najua akituliza akili, Ramlitha ni mtu ambaye anajua nini ambacho anakitaka katika maisha, na niko tayari kuweza kumsapoti.
Hawakuona umuhimu wangu. Leo hii anasimama na kuniambia yeye ni baba yangu mzazi. Ananionyesha na vipimo. Mimi nifanye kazi gani na hivyo vipimo? Nimeteseka maisha yangu yote nikijua wazazi wangu walinitelekeza, hawakunipenda, hawakunitaka. Labda nilikuwa ni mkosi kwao mimi, ndio maana wakanitelekeza. Leo hii anatokea mtu ambaye nimeteseka katika nyumba yake, nikitukanwa kuhusiana na wazazi wangu na kuniambia kwamba ni baba yangu.
Dada Maria, kwa hiyo huyu baba wewe utamkubali ama vipi? Kwa sababu mimi binafsi sioni haja ya kuweza kumkubali. Kwanza hakuna chochote ambacho atakachoweza kutusaidia. Sisi tumeshakuwa ni watu wazima. Baba Meyo, mama Meyo, wote pungula wameanguka kwenye majaba ya maji. Dada yangu, mimi nimeshakubaliana na hali. Siwezi kusema eti niende kwa mama Kriki pale eti nikaanze kupiga kelele baba yangu. Angekuwa na tukitu basi hapo ningeweza hata kwenda kumuongelesha. Sasa namuongelesha kwa sababu gani? Malimbuko, mimi nimeshachoka na mambo ya huku kijijini. Sisi ni watoto wake, sawa, imemalizika. Alafu kisha tena nini? Mimi nadhani kitu kilichopo hapa ni mimi kusimama na kuweza kupigania maisha yangu. Habari ya hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Ni baba sasa. Mimi kwanza nataka niende mjini. Nimewapigia wale marafiki zangu na hapa nasubiri tu niweze kutumiwa nauli na kuondoka mdogo wangu. Dada, unataka kuondoka? Yaani unataka tena uje na katumbo kengine? Dada, kumbuka haka kamimba uliko kabeba mpaka baba wa mtoto alikimbia. Ulivyoteseka huku kijijini jamani. Ukienda tena huko mjini, ukaja na kamimba kengine. Unamjua mama yetu? Umeona namna vituko mama alivyokufanyia hapa? Umeona namna ambavyo ili picha mama lilo kuchezesha kama picha la Kichina. Dr. Chunchu. Dada, kuwa makini. Mimi sio mjinga. Nitakaa hapa kijijini nikiwa nafanya nini Malimbuko? Ni bora mimi nikakae nikapigane na maisha huko na watu wengine ambao wanapigania maisha kuliko kukaa hapa kusikiliza haya mambo ambayo mama yako anayoyafanya na kuyazungumza. Mimi siwezi. Siwezi kusimangwa nyumbani alafu nikasimangwe na huko ugenini. Ni bora hata watu baki walikuwa wananipenda kuliko hapa nyumbani kwetu. Mimi sio mjinga, siwezi kubeba ujauzito tena. Nilipita katika huo moto na kikombe kwa sasa kitaniepuka. Sasa hivi ni malengo ya kwenda mbele tu, kurudi nyuma ni mwiko. Haya dada, ukifanikiwa huko mjini, kumbuka na huku kijijini ulimwacha Malimbuko, uje unisaidie jamani. Maanake huku kijijini kulivyo kakamaa.
Utanikuta na mimi nimekakamaa kama jiwe la kiama. Kwa sasa mama yangu, mimi sitaki kabisa uweze kufanya kazi hizo eti za kufanya vibarua kwa watu. Jamani, kama ni umaskini tumeupigania mpaka tumechoka. Mama yangu, kwa sasa Mungu katupatia chochote kitu. Angalau mimi sasa hivi kamtaji kangu kamekuwa, naweza kuongeza duka langu kiasi fulani. Lakini mama yangu, nataka tuanze tena biashara nyingine. Pale dukani kwangu mimi nimweke mtu ambaye atakayenisaidia kuweza kupambania pale dukani wakati naanzisha hiyo biashara nyingine na ni ya mazao. Unajua nakupenda kwa nini Kibwaya? Kibwaya unapenda kujituma na ni mtu ambaye akili yako inafanya kazi vizuri na haraka haraka. Kibwaya, yaani wewe ni kama mimi nilivyokuwa msichana mdogo. Nilitamani kuweza kuyafanya mambo mengi, lakini sikupata nafasi. Kile ambacho nilikuwa nakiona, ndoto zangu zilizima pale nilipobeba ujauzito na sikujua mahali pa kwenda. Nilitamani sana kuweza kufika sehemu fulani ambayo sikuweza kufika, lakini sasa hivi nafurahi kwamba wewe unaweza kufika. Mama, mimi nilisema adui mkubwa ni umaskini. Mimi sipambani na binadamu mamangu, napigana na umaskini, kwa sababu mamangu, maskini jau, maskini kitu kibaya, umaskini tunadhalilika, umaskini unakuchapa vivo mamangu, na uchukia umaskini kuliko kitu chochote mamangu. Ndio maana mimi nashangaa Erika anakaa kwenye maduka ya watu makubwa, anakaa kwenye maofisi makubwa, anatembea mwenyewe kachomekea mamangu, ukimwona vile kama mtu kweli, kumbe maisha yake oyae. Kwa nini asije huku kijijini tukashikamana tukafanya biashara? Sio wote mnaweza kufikiria pamoja mwanangu. Erika ubongo wake bado haujafunguka, na ndio maana hata anaweza kupiga simu na kuweza kuomba msaada huku nyumbani wakati anafanya kazi. Mimi nilijua kwamba mtu kazi isipomsaidia, akiona kabisa malengo yake hayatimii, anaachana na hapo na kwenda kutafuta pengine, ama anabuni kitu kingine cha kuweza kufanya. Unategemea pesa katika mifuko ya watu. Sasa hao watu hawana, si ndio hapo sasa ugomvi unapoanza kutokea. Mwanangu, hayo ya Erika muache mpaka akili itakapomkaa sawa. Lakini mama, Erika mtu mzima, Erika dada yangu. Mimi namshangaa, nilimshauri we, nikaongea naye, nikamwambia hivi kimepanda kimeshuka. Yeye anafikiri tu shida, akikisikia kijiji cha Ugwadu anajua tu shida mama yangu. Lakini tuachane na hilo, tupambane na maisha yetu. Mama, hicho ndo kilichobakia, tupate pesa za kula, tukiumwa tujue tuna pesa za kujitibu bila kupigia watu, kukusanya kwenye madaftari, sijui familia huko, sijui kwa wanakikundi, wanajamii, wa nini. Mwisho utakuja kutoa laana bure mahali ambapo laana haihitajiki.
Nimetoka kuongea na watoto wako, lakini wanaonekana kabisa hawajakubaliana kwamba mimi Madani ni baba yao. Wananiita baba jina, kwamba siwezi kuwasaidia chochote. Sasa nilitaka niongee na wewe mama yao Nduta. Naweza nikakupa kakipande kadogo kwenye shamba la mama yangu kula, ukapata kulima mahindi, ulime huko maragwe, unaweza kulima vitu vidogo vidogo, mboga, vikaweza kukusaidia wewe na watoto wako.
Hivi wewe unatoka huko ulikotoka unakuja kuniambia mimi Nduta eti nikapate kulima, nikalime mahindi? Mimi nikalime mahindi mimi? Umesikia mimi ni mkulima, kwamba mimi nimekuwa trekta sasa nikapate kulima mahindi? Watoto wangu mimi ndio umeona kwamba wao ni makobota, hata kama siwapendi wale watoto, lakini bado huyo mke wako amekaa ananyosha miguu, Kibwaya yuko anaduka, ukiangalia kibanda kimejaa, sisi ndo wakwenda shambani. Umesikia, sisi makobota sasa.
Kila wakati tatizo lako wewe Nduta ni kufuatilia watoto wa Kiriki. Kumbuka huyo Kibwaya alitoka huko mjini na hizo pesa alizokuja nazo kufungua hako kaduka kake. Sasa wewe kwa sababu umeona watu wanajaa pale, tayari kishingo upapaso, kishingo upande kimekupata. Wewe waambie watoto wako na wao bwana waweze kuchangamka. Kwani na huyo mmoja si alikuwa huko mjini? Yeye mwenzake kaenda kaokota pesa haraka haraka. Yeye kaenda kaokota tumbo. Sasa tufanyeje?
Alafu we mlevi sugu, wewe mlevi uliyestaafu, naona sasa unanitafuta, alienda kuokota tumbo. Hivi wewe ni lini umesimama kama baba wa wale watoto eh? Au ndo huyu nimekutambulisha baba Kijaruba juzi juzi, sasa unataka kujifanya kwamba unawajua watoto wangu sana. Sikiliza nikwambie Madani, Kama unataka kunipa shamba, sio mimi nikapate kulima. Nipe hilo shamba mimi niweze kuuza, niweze kuendeleza maisha ya mimi na watoto wangu.
Mimi nikakupa shamba la kuuza? Yaani shamba la mama yangu mzazi aliliacha na sema kwamba litouzwa, mimi nikakupa wewe ukapate kuuza. Nimelilinda miaka yote hiyo. Wewe nduta wewe. Hao watoto ni watu wazima. Hakuna mtoto ambaye asiyeona, asiyesikia na asiyekuwa na mikono wala miguu. Mwambie wakafanye kazi.